Sasa walikuwa wanamuita kambi mbaya.
Kambi mbaya.
Mbaya. Umesikia bwana? Mara ya mwisho kwa sababu ilikuwa pandikiza ya Kimanyema, akakamatwa vita kuu ya kwanza,
Pelekwa Bama.
akawa mbeba mizigo, akaenda kufia Tanga, alikanyaga maini ikamlipulia.
Ah. Wa alaikum salam hali yako. Oh. Oh, pole sana. Kwa hiyo na wewe kukubebesha mzigo jadi yako.
Sio jadi yangu. Wewe si Mnyamwezi, wewe unaitwa nani?
Sasa ikiwa babu hiyo baba ikiwa babu yako kabeba mzigo, kwa nini
Kaja hapa kwa biashara, alikuwa anatoka tangu Ujiji mpaka hapa analeta kwa mguu.
Maana yake kuna Wamanyema wa aina hizi, kuna Wamanyema asili ya Wamanyema, kuna Wamanyema waliochagua.
Mbili. Ndio.
Ditopile, mimi nataka kujua huyu anaitwa Kambi, akasema we Ditopile, wewe akamwambia wewe Mnyamwezi, na wewe ukamwambia huyu Mzaramo, lakini yeye akakataa kusema mimi Manyema.
Naam. Ni Mzaramo ndio. Na
Sasa haya majina yamekujaje?
Wewe Ditopile.
Ngoja basi. Huyu kambi yao ilikuwa Masanganya. Umeona ndio kwenye kambi yao. Sasa hawa si tumewapokea. Umeona?
Hivi nakwambia hivi, ujaenda Unguja ukuta kila kina kambi. Tanga hujakuta.
Sasa si sawa sawa na Wamakonde walipotolewa. Ndio nakwambia. Au sawa sawa na Wamakonde walipotoka nani, walipopelekwa kulima karafuu wakahama na jina Pemba. Sasa wewe mwenyewe ukimkuta Mmakonde kule nani Pemba kule,
Wazungu kwanza Leba Power walikuwa wanatoa wapi? Kigoma.
kubali kambi.
Wameandika silabu, Saiso Leba Bureau, silabu.
Kambi kubali tu, we Mzaramu, usikatae.
Wakija hapa walikuwa wakienda na wanawake kule. Ndio wakitoka kule wanakuja Dar es Salaam kupanda treni.
We kubali.
Jambo la kwanza anunua karabai.
Jambo la pili.
Je, viatu vile vya kuja
Leo anasema leo na wengine walikuwa, unajua Juma Sultani pale Uhuru ndo alikuwa anapokea pale sehemu tano.
ndio alikuwa ndio. Sasa na
Sasa Juma Sultani wakapatikana
hiyo maiti ndio inakuja sasa hizi.
na kutoka
Asirudi tena. Natoka Mbagala, shekhe huyu wa Tabora kafia hapa leo.
inna lillahi wa inna ilaihi maskini.
Watatuwakilisha. Haya. Mwanangu ananiaga.
Naam.
Umeona Juma Sultani, ngoja basi nikumalizie hivi.
Kwa hebu kwanza ngoja nikuulize. Wewe umeuliza swali ndio bwana, Ditopile asili yenu wapi?
Sasa nikupe asili yetu. Umeona? Sisi babu aliyezaa babu, nielewe vizuri,
Nakusikiliza vizuri.
wamekuja hapa kuja kukata mikoko kule Rufiji, katokea nani kwa hawa mnahitaji siku hizi wa Indonesia hao.
Atokea wapi? Baba.
Sio Bama bana we, wa Indonesia walikuwa wanakuja fata nani mikoko huku.
Sasa ndio nasema kwa
Alipofika hapa akaoa. Umeona? Mwanamke wa Kindenge Leko. Umeona bwana?
Ndio.
Baada ya kuoa, kaja ndugu yangu hapa Mwinyi. Kaja ndugu yangu.
Oho, hapa habari zote zimekwisha.
Wewe endelea.
Umeona?
Hao ndio ataniponda kabisa huyo.
Hawezi kukuponda.
Kwa nini?
Kaka, mimi huyu namwambia huyu huyu Mzaramu hana kambi.
Ananing'ang'ania mimi Mzaramo, eti kwa sababu kambi.
Huyu na mimi.
Sasa utaitwaje Kambi wa Mnyamwezi?
Huyu na mimi.
Na huyu jina lake Mwinyi Kambi.
Umeona? Huyu Mwinyi Kambi.
Jamani, kwa hiyo sasa.
Sisi ngoja unakimbilia wapi? Huyu Mwinyi Kambi. Huyu mimi kakaangu, ndugu yangu. Hata nikianguka hapa sasa hivi huyu ana haki ya kusema azikwi huyu mpaka atoe amri.
Muulize ndugu yake kakulia wapi?
Kukuli.
Kidato.
Kakulia wapi?
Sema Tabora.
Tabora.
Tabora. Si kwao yule.
Ushasema sio kwao.
Wapi kakukuta wewe ndugu yake ndo akakuzoea. Wewe unajua kule kuna kina Kitembe amejaa tele Tabora, walikuwa na miaka mingi nyuma.
Mwinyi Kitembe.
Karudi kwao.
Mjini pale.
Karudi kwao.
Rudi kwao wapi? Kule.
Hata Ditopile alipokwenda kule akapokelewa
Nani inaswa kali.
Na mji wake upo.
na kina Mwinyi na kina nani Mwinyi Kitembe.
Kitembe ndio.
Ndio.
Kaka Kambi, siwaambie Kambi umeipataje? Kwa wewe sio Mzaramo lakini jina tu.
Nimeshaambia mimi sio asili yangu ya Uzaramo.
Kambi sasa umeipataje?
Mimi ni Manyema piwa.
Sasa Sheikh Saidi, Sheikh Saidi, kwanza hakuna kabila la Wazaramu.
Baba yangu Mbangu Bangu, mama Muhongo. Na babu yangu mimi alikuwa anakuja huku.
Tukubaliane hilo. Hakuna kabila la Wazaramu, kabila la Wazaramu hakuna.
Sasa ndio yale wanasemaga watoto huku mzao wa haramu. Mkaona haya kwa sababu Mzaramo.
Mimi nakwambia kabila la Mzaramu hakuna.
Liko kabila.
Wazaramu, ngoja basi. Wazaramu maana yake kwa Kiingereza, huyu bwana atanisaidia, ni settlers. Waliokuja, waliotoka kwao wakaja huko wakaselelea, hawajarudi.
Kuzarama. Waliitwa Kizarama.
Wamezaramia.
Sasa nakuuliza, sasa asili yenu wapi?
Wamezaramia.
Wewe umetoka bara.
Waalaikum salaam.
Huyu Mnyamwezi kama vile Kidato alivyorudi kwao Tabora. Bana nakwenda zangu.
Nakukumbuka.
Kwa Mohamed nimemaliza habari.
Kalisubiria vile bwana.
Bwana.
Jamani, maskini yewe amefariki. Jamaa mmoja tulikuwa.